Binti, kipimo kinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito, umenasa, una mimba. Hivyo huu ni muda mwafaka kumpa taarifa kaka yako kwamba wewe tayari tumeshakupima na una ujauzito.
Nilijua hilo kuanzia mwanzo, kwa sababu nilijipima na nikajua nina mimba, na ndio maana nilikuwa sitaki kuja hapa, ila kakangu amenilazimisha tu kunileta huku.
Umejuaje kama una mimba? Ulifanyaje kuweza kujua kama una mimba?
Nilinunua vipimo nikajipima mwenyewe, ndio nikajua kama nina mimba.
Huu ni muda mwafaka kumpa majibu kaka yako, kwa sababu yeye ndio ilikuwa kusudi lake kutaka kujua kama yeye mdogo wake una mimba au hauna mimba. So tushatambua kwamba una mimba, hivyo tunatakiwa tumwambie.
Hapana dokta, naomba usimwambie kakaangu kwa sababu ni mkali sana. Najua atanipiga, alafu ukiangalia mi bado ni mwanafunzi.
Sawa, lakini hatuna namna ya kumkwepa zaidi ya kumpa taarifa kaka yako.
Tafadhali dokta, naomba usimwambie kakaangu. Nipo tayari kukupa zawadi yoyote ile utakayoitaka.
Dokta Kitimbu ameshindikana, Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.
Unasemaje?
Ndiyo, niko tayari, hata sasa hivi ukitaka nakupa.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia.
Seriously?
Ndiyo, niko tayari, hata ukitaka sasa hivi nakupa.
Ngoja tujaribu.
Samahani sana dadangu kwa maswali ambayo nitakayo kuuliza, ila kutokana na ili sokomoko ambalo linazungumzwa na mambo ambayo yanatokea kiasi ya kwamba mpaka unapigana na wifi yako, imenisukuma nije nikuulize. Hebu niambie dadangu, hichi kitu ambacho kinazungumzwa umekifanya kweli na dokta au la?
Hapana kaka, mimi sijafanya hicho.
Unajua dadangu, mpaka nimefika hapa ni kwa ajili ya kuitengeneza amani ya familia pamoja na kuitengeneza amani ya ndoa yako. Hakuna kitu kibaya kama kumbebesha mume wako mzigo mkubwa wa mawazo na hasira. Unajua siku zote unapokiri kosa, mtu hata kama ana hasira kiasi gani, basi hasira zake hupungua na utaishi naye kwa amani. Ni jambo tu la kukiri. Hebu niambie ukweli kabisa uliokuwepo kwamba bwana, mimi nilifanya kwa sababu 1 2 3 4 5, ili hata mume wako aweze kuishusha ile pressure, kwa sababu mmemweka katika njia panda. Hebu niambie dadangu, umefanya hicho kitu?
Kama nilivyokuambia, mimi sijafanya kitu chochote kile na dokta.
Sasa kwa nini ulikataa mumeo kutaka kumthibitishia wakati anakwambia aone, je, unayo chupi au huna kwa wakati ule, na badala yake ukawa unakimbia?
Kwa sababu niliona kama anataka kunidhalilisha mbele ya dokta.
Ni sawa, lakini kwa nini usimwambie mwende mkakae faragha ili ajithibitishie hilo jambo na kumtoa wasiwasi na hasira?
Kwani kaka, iko ndio kilichokuleta tu hapa?
Nadhani hili ndo limenileta, ingawa unawezekana ukawa unaliona dogo sana, lakini hili jambo ni kubwa.
Sawa, tusizungumzie hizo mada maana zinanikwaza sana.
Basi sawa, naomba uniwie radhi kwa hapo ambapo mimi nimekukosea, lakini kaa utafakari. Kama kweli umefanya hilo jambo, naomba muombe radhi mumeo na mthibitishie pia, ili hata na yeye aweze kuridhika. Lakini bado utamweka katika wakati mgumu, kwa sababu siku zote mtu ambaye ana mawazo, ana hasira, hawezi kufanya kazi vyema, na kazi ni uti wa mgongo ambao anaenda kutafuta kwa ajili yako wewe.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa, maana hizo ngonjera zimezidi sasa kaka.
Babake. Yaani hii ijaisha mpaka iishe. Japo daktari kanipa majibu ambayo mimi sielewi na kaniambia nitarudi tena, ila hii haijaisha. Na kama nikigundua una payment, yani maana yake una mimba, maana hujasoma, una akili. Kama nikigundua una mimba, kuba babake, kazi unayo, utaniona mimi lana zangu, nitakunyua mababa juju wewe. Muone vile macho yake na mkofia yake ya blue, kila siku mkofia huo huo, muone vile. Juju wewe, sense type, puru paka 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 nyau wewe. Acha tuone itapokuwa. Muone vile. Shenzi wewe. Yaani wewe umeniuzi. Hapo puju. Shenzi type mbavu wewe. Yaani unaingia ndani kwangu unasogelea tu unataka kuingia ingia. Wewe nitakuonesha kuwa mimi kicheko na lana. Hii mbaya sana. Umenikera, umeniuzi, umenivua nguo. Shenzi type mbavu wewe, nyau wewe. Muone vile. Abuju buju shenzi type. Sasa ole wako ni kuone kichochoroni, hata umesimama na mende wa kiume, kuba babake ndo tanijua mimi nani, hata wenzi wa kiume. Yani wewe nitakufanya kitu ambacho hakuna. Muone vile umbo lake kama bongo flavor wa kiume, shenzi type. Muone sura baba yako, shangazi yako shamba wewe. Afu wewe, kuba babake. Kweli wanaume wana huruma. Hadi wewe, hii mbaya sana.
Ni kweli hata mimi nahisi wifi yangu kaziniwa na daktari.
Kwa hiyo mwenyewe alikuthibitishia kama wifi yake au wewe mwenyewe tu unahisi?
Mimi sihisi, ila nina uthibitisho kutoka kwa mtu wa karibu na daktari.
Unasema?
Nilikutana na nesi akaniambia kuwa chupi ya wifi yangu imedondoka kutoka kwenye mfuko wa koti la daktari.
Na huyo nesi yukoje?
Ni mfupi kidogo, ni mweupe, alafu pia anapenda kufunga mtandio wa rangi ya zambarau.
Kwa hiyo wewe ulivyokaa na wifi yako, yeye hajakuthibitishia chochote juu ya tukio hili?
Aha. Hivi wewe ulishakuona wapi mwizi akakubali kwamba kweli yeye kaiba? Japokuwa amekutwa na udhibiti, lakini hakuweza kuitikia kama kweli kaiba, na hawezi hata siku moja. Hebu jiulize kakaangu, inakuwaje chupi ya mtu mwingine ikutwe kwenye mikono ya mtu mwingine, tena kwa daktari?
Na kakako naye anasemaje?
Kakaangu ni zoba tu, naye ni wale wale kasoro majina.
Kuna taarifa zinaenea sio nzuri na zinahusisha sana katika kituo chenu cha afya kwamba kuna dokta ana tabia mbaya sana, huwa anaingilia wagonjwa wa kike wanaokuja kutibiwa katika kituo chenu cha afya.
Dokta gani huyo?
Hata kama mimi simjui, ila hizi taarifa zimeenea sana.
Taarifa ni ngeni. Na huyo dokta mwenyewe ni nani?
Anaitwa Doctor. Kitimbu.
Doctor. Kitimbu? Hapana, simfahamu.
Hata kama wewe umfahamu, ila natumaini kabisa hizi taarifa kwako sio ngeni, unazijua vizuri.
Hapana, hizo taarifa sina, na huyo dokta mwenyewe pia simjui.
Wewe unafanya kazi kwenye kituo gani cha afya?
Ni kweli nafanya kazi katika kituo cha afya, ila sifanyi kazi katika kituo anachofanya huyo dokta.
Mwanangu, naomba unisamehe kwa kukuhisi vibaya, ila nina haki pindi ninapoona mambo haendi sawa.
Kwa hiyo unaamini nipo hapa kwa ajili ya kuziniwa na sio kupewa huduma, si ndio mama?
Sina maana hiyo, ila ile kondomu niliyoiona Ilinipa maswali mengi yasiyokuwa na majibu.
Umenikosea sana mama, ila basi tu.
Nisamehe sana mwanangu, ila nimemwita dada yako aje hapa.
What? Dada Mwasi au?
Ndiyo mwanangu.
Umemwita kuja kufanya nini hapa? Au nataka kumwambia kuwa nimeziniwa humo wodini?
Hapana. Kwani ugomvi wako wewe na dada yako utamalizika lini?
Sasa mtu mzima ushakuwa ni afu na mimi naogopa. Unaogopa nini sasa mkubwa hivi?
Naogopa kakangu.
Sasa la kakako la kazi gani na wewe? Sasa nisikilize. Huyu kakako mimi namuona. Nikwambie, unamudu vizuri sana. Yaani kakako hana baya kwangu mimi kakako hapo. Kakako huyu kama namweka hapa hapa tu hapa, yani hapa hapa. Namleta hivi namweka huku. Namleta huku nikimweka hapa hivi. Moja kwa moja. Sasa namuogopa kakako ana kitu gani? Hizi nywele zile au ile sauti. Unamuogopa?
Eh, jishoue.
Sasa kakako kitu gani yule? Yaani kwamba yule mchumba yule Zuchu mbona nakwambia yule?
Kuba babake. Ah, nyanyuka, nyanyuka, njoo, njoo. Alafu kijana, hivi unanichukuliaje? Kwa hiyo mimi Zuchu, yaani mimi nafanana na Zuchu au sio? Mimi misoa kwanza kuumizwa. Wanaumizwa mataji. Kwa hiyo mimi Zuchu, yaani na laana zangu zote. Kijana unaniita mimi Zuchu au sio? Wewe unajua mimi huyu nani? Yaani mimi huyu mdogo wangu, alafu mdogo wangu namsomesha kwa tabu sana. Naenda kwa mishangazi, najiuza, natumika. Alafu ile mishangazi nalo mbaya. Moja hataki, anataka 4 4 5 6 7. Natumika kijana watu, nachoka. Alafu unakuja kusema naye hivi kiolela. Eh? Hivi vijana mtau mna nini nyinyi? Mkiona almasi tu mnataka kuimiliki, eh? Mna nini? Yaani msione shimo la taka tu, mnaenda kutupa taka zenu, au sio? Unanichukuliaje? Mnanichukuliaje, eh? Mimi ndo kicheko mnalana. Sasa mwaka huu nitaonesha lana zangu. Abuju buju shangazi yako. Afu naye nilikutuma wapi? Eh? Na hapo unafanya nini? Eh? Muone na mkofia wake wa blue, mkofia mbaya, mkofia mchafu, kila siku uko nao huo huo. Ungekuwa wewe bwana wako anakupenda, senga kununulia kofia nyingine. Mbona hiyo hiyo? Sense type, usiniangalie. Unaniangalia unanijua? Unanijua? Mistake na yoyote, minne tano misuncho kubwa babake. Mwenyewe mtaa mzima unanijua mimi nina laana, nimeshirikana. Nanyuka, taka, taka, taka. Alafu naye twende nyumbani. Na wewe kijana sense type wewe.
We kaka, samahani. Mwenzako si anaumwa huyu?
Aumwa wapi? Huyu aumwi. Mimi nilimuumisha, lakini yeye kakataa kata kata na nikampeleka hadi hospitali. Na huyu ana bahati tu, daktari alivyompima kaniambia nikachukua majibu mwenyewe baadaye peke yangu. Na kama nikijua una payment, una mimba, kumbe babake shangazi yake Mwajuma nyumbani ni mtoro huko, kazi unayo na kikata kidude. Nesi huyu mimi nitakikata huyu shenzi huyu, pumbavu zako Ashura wewe. Halafu nesi, kitu kilichoniuma huyu nilimwambia asimame na mende wa kiume wala nzi wa kiume. Alichokifanya huyu mshenzi pumbavu, kaenda kusimama na mwanaume, nimemkuta na mwanaume huko kati, halafu wananiambia mimi Zuchu. Hivi kweli Zuchu mimi Zuchu nesi? Ah, hii imeniuma sana, imenipain hii.
Sasa dadangu, kwa nini simsikilize kakako kaachana na hayo mambo?
Dada samahani. Professional yako ni kule hospitali. Haya mambo ya huku mtaani hayakuhusu. Tena ukinikuta huku mtaani, uniache kama nilivyo.
Ah, jamani, te te te. Wachamba, wanchamba nesi wewe. Wanchamba huyu, unanchamba. Sasa nesi sikiliza. Huyu hapa si kwa kiuma teke teke. Mimi nitafanya chini juu haki ya Mungu. Nimlete hospitali kwenu. Na nikimleta hospitali, choma sindano la ng'ombe ili paka ili. Unalichoma tu kwenye tobo lolote. We choma huyu huyu. Shenzi wewe. Pua baya, ng'ongo wewe, kijiko uma shangazi yako mdoli wewe. Muone sura lake kama panya lenye mawazo. Muone kama umeachwa kama mjane. Lione vile. Nyau nyauba wewe.
Okay, sawa kaka, acha mimi niwaache.
Haya sawa, wewe nesi tangulia. Wewe nenda tu. Ehe.
Haya, wewe paka mjani. Haya, ongea hicho unachotaka kuongea. Nakusikiza, eh? Unataka kumwambia nini? Ongea. Alafu nyinyi wawili watu wafupi, huyu mwenzio siku hizi kashaanza tabia mbaya, na kila nikiwaangalia nyinyi lenu moja mshaanza michezo mibaya nyinyi, muone vile.
Lakini kaka Kicheko, unachofikiria sicho. Mbona sisi hatuna hayo mambo?
Lakini kaka Kicheko, unachofikiria sicho. Yaani nyinyi kila mkiangalia nyinyi mna tabia mbaya, alafu nyinyi haja kwenda gesti, nyinyi hamuna. Nyinyi mtakuwa kuna sehemu kuna geto mnapelekwa. Hii nataka nijue ni geto la nani mnapelekwa. Hii mnaenda kupiga spako, ni geto la nani?
Kaka Kicheko, mbona unatufikiria vibaya hivyo? Sisi bado hatujaanza hayo mambo.
Ah, unajifanya nyinyi. Well done, well done. Sasa acha niwaonyeshe kwa nini kanga litoka manyoya. Ji. Si mnasema nyinyi hamjaanza hiyo michezo, si ndio?
Ndio.
Napenda mimi. Sasa nawapeleka geto, nawapeleka nyumbani, naenda kukagua mimi mwenyewe, nishuhudie, nione, nikapime oili. Ji, aha, Kicheko na lana, mtaenda kuziona lana zangu huko leo. Hey, mnaenda geto.
Lakini mimi hapa.
Lakini wewe hapo wapi?
Dr. Kitimbu ameshindikana.
Twende kushuti wewe.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Ah, nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.